Sana TV.
Hakuna kitu muhimu kuliko vyote katika maisha ya mu'min zaidi ya yeye kuridhiwa na Mungu na kuingizwa peponi. Muumini yoyote lazima atamani kuingia peponi. Hiyo ndio ndoto ambayo mtu anatakiwa awe nayo. Na hakuna amali inayokubalika na kukulipa vizuri zaidi bila kupunjika kama wewe kumtakia mwenzako kile unachokipendelea kwa nafsi yako, ukafanya juhudi ili naye akipate. Basi njia nyepesi ya wewe kuipata pepo ni wewe kumtakia mwenzako naye aipate pepo. Ni wangapi miongoni mwetu wanawatakia wenzao pepo? Na kama wanawatakia hiyo pepo, je, wameishia kutaka tu au pia wana juhudi wanazofanya ili nia yao hiyo iweze kutimia? Kinachotakiwa si tu kumtakia mwenzako pepo, bali pia ufanye juhudi ili yeye aweze kuipata pepo. Ukweli kabisa ni kuwa kutokuwa na juhudi ya kuwatakia wenzako waipate pepo ni sawa kabisa na wewe kuikataa pepo yako wewe mwenyewe, ukaamua uikose. Tutaipataje pepo hali ya kuwa hatuwalinganii wenzetu wawe waumini? Tunaipataje pepo? Tunaipataje pepo hali ya kuwa hatuwajengei wenzetu pepo zao ili Mungu atujengee na sisi pepo zetu? Njia ya kutufikisha peponi bila ya kuyatenda haya kwa mtindo huu itakuwa ni ndefu sana. Itatupasa tubadilishe mtindo, tuitafute pepo kwa kuwawezesha wenzetu waipate pepo. Kuishi katika majigambo ambayo hivi sasa tunayo ya kujinaki, sisi ni Waislamu bana, na kuwananga wengine wale makafiri, hautotufikisha popote. Huenda ukasababisha tukaikosa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo kwamba yeye ni mtume, hakuridhika na utume wake, akawa anawatafutia watu wengine pepo. Maswahaba waliofundishwa na Mtume Muhammad hawakutosheka na imani yao, bali waliamua wawatafutie wenzao pepo. Abil Ayyub al-Ansari yeye alikataa kufa nyumbani kwake mpaka akenda kafa kwenye nchi nyingine, kwenye mipaka, akiwa mzee kikongwe, lakini akasema nataka nife nikiwa nampelekea mtu mwingine pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fa wallahi la yahdiya laka Allahu rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Na hapa wallahi, Mungu kukuongozea mtu mmoja tu ni bora kuliko mali chungu mzima. Yani ni bora kuliko kupata jiwe la Tanzanite lenye kilo 100 ambalo kila mmoja analitamani, na likipatikana hilo waandishi habari watajaa kukuuliza maswali na kukushangaa. Kuongozewa mtu mmoja tu ukawa umepeleka ujumbe wa Mungu akaongoka, ni bora kwako kuliko mabilioni na matrilioni ya mahela. Mtume hakutaka maswahaba wabakie na pepo zao wao wenyewe, waswali wao wenyewe, wafunge wao wenyewe, wawe safi wao wenyewe, lakini wasiupeleke usafi huo kwa wenzao. Narudia tena kusema maneno yangu muhimu, tuwatengenezee wenzetu pepo zao, Mungu naye atutengenezee pepo zetu. Habari zimepokea toka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu amesema, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, rawahu Muslim. Kwamba Mtume amesema mwenye kushika njia akikusudia njia hiyo impeleke katika kuipata elimu, basi Mungu atamtilia wepesi njia yake ya kwenda peponi. Maneno haya ukiyaweka pamoja na msingi ule wa kumtakia mwenzako kile unachoipendea nafsi yako, ukiambatanisha utapata kitu kimoja ambacho ni hiki ninachokwambia. Inakupasa basi Umpelekee elimu mwenzako ili apate wepesi wa kuipata pepo, hatimaye Mwenyezi Mungu akutilie wepesi zaidi katika kuipata pepo yako. Hapa hapa jirani tu tuna ndugu zetu ambao huu ndio uliokuwa msikiti wao mkuu. Hebu uangalie msikiti wenyewe jinsi ulivyo, ufanana kuwa msikiti. Tutaipataje pepo kama hatushikamani nao tukawasaidia na wao wakapata msikiti mzuri? Tunaipataje pepo majirani zetu wa Masai? Tumetosheka na wao kuwa kivutio cha utalii, hatufikirii kwamba nao binadamu wanatakiwa waingie peponi. Tutaipataje pepo? Wakija kutuhoji kwa Mungu, kwa nini hatukuambia? Tuna lini, tuna lipi la kuweza kuwajibu? Hawa nao wanahitaji kwenda peponi, wanahitaji kwenda peponi, lakini tumewafanya ni pambo la mji.
Subhanallah, Subhanallah.
Hatuingii kichwani hata kidogo. Vipi tuwafikishie ujumbe wa Mungu? Hebu tuwafanye wasioswali na wao waswali wende peponi. Tutaipata pepo yetu kwa urahisi zaidi. Hebu tuwafanye wale ambao bado hawajaamini na wao waamini ili waende peponi, nasi tutaingia peponi kwa urahisi zaidi. Nisirefushe maneno, mimi ninachotaka kukwambia, nina mradi wa wewe kukupeleka peponi, mradi mwepesi na uliokuwa mzuri, na usi mwingine ila ni ule wa kuwapelekea imani wasiokuwa na imani, ili nao waamini kila ibada watakayoitenda, na wewe uwe na fungu. Fungu lako litakuwa kubwa sana, utakwenda peponi. Mradi wa kuwasaidia wenye imani dhaifu, imani zao ziwe kubwa na ziwe na nguvu, ni mradi utakao kupeleka peponi. Wasiokuwa na msikiti wasaidie wapate msikiti ili waswali kwa amani, utaipata pepo. Bila shaka unajiuliza, haya yote ulioniambia nitayatekelezaje? Naanzaje kuyafanya haya, hali ya kuwa pengine ni hohehahe, huna kitu, pengine huna hata ile hiyo elimu kubwa, huitwi shekhe wala huitwi ustadhi wa kuweza kuwafundisha wenzako, utawapelekeaje imani? Naamini maswali hayo unayo, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Hata kama utakuwa huna hela hata ya kulipia kodi ya nyumba yako, bado unauweza kuujenga msikiti na unaweza kuwapelekea watu elimu. Jiunge nasi katika mpango huu wa dawa vijijini, utajikuta unayatekeleza haya yote bila ya kupungukiwa na chochote. Mwaka 2006 nilibahatika kurusha kipindi Radio Abud Morogoro, nikikusudia kuhimiza masuala ya elimu. Nilipigwa na butwaa baada ya kutoa mada hiyo. Nilipopigiwa simu na msikilizaji, akanieleza maneno yafuatayo, akasema, na kuona una mikakati ya elimu, lakini mikakati yako ya elimu ni kwa wale ambao tayari wana elimu, wazungumzia miji elimu ya juu. Kwa nini usiwe na mkakati wa elimu kwa wale ambao kamwe hawajapata elimu? Huoni kwamba sadaka yako utakuwa imeitoa mahali ambapo ndipo zaidi? Mgonjwa mahututi na mgonjwa ambaye si mahututi, nani wa kumkimbilia kumpa dawa? Hivyo unajua kuwa kuna msikiti ambao hauswaliwi na mtu yoyote, na kwamba hivi sasa umegeuzwa kuwa banda la bata wasinyeshwe na mvua, kwa sababu watu wa pale hawajui umuhimu wa chochote. Hivyo unajua kwamba kuna kijiji ambacho kafa Muislamu na watu wa pale wakawa hawajui Muislamu anafanyiwa nini, ikawa atupwe kama mzoga. Lakini katika kuliangalia hilo, Wakristo katika mji ule wakasema, hapana, huyu alikuwa ni mtu mzuri, hatuwezi kumtupa sie, tupeni sisi. Wakamchukua na wakamwandaa kwa maadili ya Kikristo na wakamzika, na kwa kumheshimu wakamwekea msalaba. Unalijua hilo shekhe? Hayo ni maswali niulizwa na msikilizaji wangu katika kipindi ambacho kilichokuwa kinaitwa Nasaha Maalumu kwa Watu Maalum.
Niliposikia maneno hayo nilishtuka na nkalipuka, nikapigwa na butwaa. Nikamuuliza, kijiji gani hicho? Kipo hicho katika nchi hii? Akanijibu, ni hapa hapa karibu Bwakirajuu, mkoa wa Morogoro. Nikamwambia twende sasa hivi, panda gari twende. Akaiangalia gari yangu vile ilivyo, akajibu, shekhe, gari hili haliwezi kukufikisha, litakongoroka, tutarudi nalo katika mfuko wa rambo na mpaka upate gari iliyonyanyuka. Na mimi kwa ari namna nilivyoshikwa nikasema twende na gari hii hii mpaka pale ambapo itakapokoma, haiwezi kwenda, hapo hapo tuanze dawa, kwa sababu kama giza katika hicho kijiji ni kubwa, basi itakuwa limeshafika hata huko ambako gari yangu itakakofikia. Nikasema twende hivyo hivyo, gari itakaposhindwa kusogea tuanze hapo hapo kuwapa elimu ya pepo, ili nasi Mwenyezi Mungu atupe pepo. Kabla sijaendelea sana kueleza mengi, na kuomba na wewe ambaye unaniona na kunisikiliza uje tujiunge bega kwa bega, mimi na wewe, twende pamoja, tuwapelekee wenzetu pepo, ili Mungu na sisi aturuzuku pepo. Tukaanza safari na yule bwana, tukafika kijiji cha Langali Mgeta. Aliona gari yangu haiwezi kwenda Bwakirajuu, akanambia ngoja nikupeleke palipokuwa karibu, akanipeleka Langali Mgeta. Tulipofika katika kijiji hicho, sikuamini macho yangu. Sikuamini macho yangu aliponionyesha msikiti. Twende msikitini, akanionyesha banda hili ambalo lafanana na banda la kuchinjia mbuzi, kwamba ndio msikiti mkuu wa kijiji hicho. Penye nia pana njia, naamini wote peponi tutaingia. Kwa ule uchungu tuliokuwa nao, tulibahatika kuwajengea msikiti huu ambao unauona katika picha kwa muda wa siku 28 tu. Baada ya kumaliza jengo hili la msikiti, kile kibanda kinachofanana na kibanda cha kuchinjia ambao ndio kwa msikiti mkuu wa kijiji, ulipoona jengo limesimama ukavunjika na kudondoka chini, kama vile watu waambia asanteni, nilikuwa nasubiri mtu wa kuweza kunipokea. Nikumbushe tena wewe ambaye unanitazama na kunisikiliza, lengo langu ni kuletea mradi wa kwenda peponi, na mradi wenyewe ni wewe kuwapelekea wenzako pepo ili na wewe uipate pepo. Tulipoona tumeshajenga ule msikiti, tukasonga mbele, tukaendelea kuisaka pepo yetu kwa kuwapelekea wenzetu pepo. Mimi na wana ISSD tukiongozwa na huyo alitueleza jambo hilo aitwaye Bwana Singano na Sharif Muhammad Albir, tukaungana naye katika safari hiyo, tukafunga safari hadi Bwakirajuu, kijiji ambacho tuliambiwa ndicho Muislamu alipokufa na Waislamu wakawa hajui wamtendee nini. Wakristo wakaamua ichukue maiti wamzike Kikristo, na kwa heshima, si kwa maana ya kumtweza, wakamwekea msalaba. Hivi ndivyo tulivyofika, idadi yetu kama unavyotuona katika picha. Tulipofika hatukukuta chochote, si msikiti wala mwalimu wa madrasa wala imamu anayepigania kupata msikiti, hakuna chochote. Shina la mti likawa ndio ofisi yetu kama unavyotuona katika picha. Chini ya mti huo tulikaa kupanga kila kitu. Tulipowauliza wenyeji tukapata habari kwamba zaidi ya miaka 8 hapana swala yoyote iliyoswaliwa katika kijiji hicho, si swala ya faradhi wala ya sunna, hata Idi haijaswaliwa kwa muda wa miaka 8. Tukabahatika kuzima kimya hicho, tukasimamisha swala hii ambayo picha yake unaiona sasa hivi hapo, ili kukata ukimya ule usiendelee tena. Swala ya kwanza kuswaliwa baada ya miaka 8. Nikafanya uchunguzi, nikawafuata watoto wadogo. Kila unayemuuliza, wewe ni Muislamu? Ndio. Unaswali? Anakuambia siswali. Unaijua Qur'ani? Siijui. Ushawahi kuiona juzu? Sijawahi kuiona.
Kibla ni wapi? Hawajui. Mkristo ukimuuliza kitabu chako ni kitabu gani, akwambia Biblia. Huo unaisoma, umeshakuiona? Ndio. Unasalia wapi? Pale. Nikasema hili ni jukumu linaweza kutuzuia sisi pepo, kwa sababu tumeipata pepo, hatutaki kuwapelekea wenzetu pepo. Baada ya juhudi nyingi za muda mrefu, waumini wa mji ule wenyewe walijenga kijisikiti hiki cha mbavu za fito kama unavyokiona katika picha. Baada ya kuhamasisha, kumbe wakihamasishwa wanahamasika. Lakini bahati mbaya tumeridhia katika majumba yetu na kukaa. Hatutaki kufanya juhudi yoyote ya kuwapelekea wenzetu pepo, kwa sababu eti tunadhani si tushaipata pepo. Tumekushafanya hilo tulilofanya Bwakirajuu, tukapata habari kwamba katika nchi hiyo hiyo kuna kijiji ambacho kuna mzimu unaabudiwa, na si kingine ila kijiji cha Korero. Tukaona tuendelee na safari yetu ya kuitafuta pepo kwa kuwapelekea wenzetu pepo, na ninakuomba na wewe ujiunge nasi katika safari hiyo. Juhudi zako ziwe ni juhudi zetu, tuwapelekee watu pepo ambao hawana pepo, ili Mungu atupe pepo ambayo iko machoni mwetu, lakini pengine tukaikataa si wenyewe kwa kung'ang'ania pepo iwe yetu peke yetu bila kuwapelekea wenzetu pepo. Katika kijiji cha Korero kuna mengi tuliyakuta, lakini si yote ya kusema. Lakini hiki ndio kijisikiti kidogo, na nitoe changamoto kwa watu wa Tanzania. Angalieni, niliyokwenda naye huko ni Sharif Said Muhammad, Sharif As-Sayyid Muhammad Albidh kutoka Kenya. Yeye akaweza kuungana na mimi kwenda kule. Vipi wewe hutaki kuungana na mimi? Vipi atoke mtu katika nchi nyingine ndio awatembelee watu wa kijijini kwako, jirani kabisa na nyumba yako, halafu wewe mshipa haukugongi? Tukaamua tuanzishe madrasa hapo Kolero. As-Sayyid Muhammad bin Sheikh Said Albidh akaweka jiwe la msingi la Madrasatul Huda ili pale paenee elimu. Hapo ndipo tupoishia. Lakini sasa ni zamu yako wewe na mimi kuijenga hiyo madrasa, kuiendeleza hiyo madrasa ili elimu iweze kupatikana. Tuwapelekee watu pepo ili Mungu atupe kwa wepesi pepo. Wakati tunaendelea na mwendo, mara tunaenda Korero, mara tunakwenda Bwakirajuu, tukaonwa na Wamasai fulani wakiwa na migorole yao. Wamasai hao wakasema, na sisi tunaitaka dini yenu. Wamasai wenzetu walipoamua wawe Wakristo, sisi tukasema sisi tunakuwa Waislamu, lakini hatujatembelewa na mtu. Hivi tutajua kwamba Wamasai wako tayari kupokea Uislamu? Tukaamua kuwaendea. Hakuna chochote tutakachokikuta huko kutokana na uzoefu. Tukaamua tufungashe, kama unavyoona katika picha, hata mkeka wa kwenda kukalia unabidi utoke nao mjini. Tukafanya hivyo. Wamasai wakati wa kiangazi huwezi kuwapata kwa sababu wanakimbilia majani yaliko na maji yaliko. Utawapata kipindi cha masika, na barabara za kwenda huko ni za matope kama hivyo unavyoona katika picha ambayo inadhihirika mbele yako. Lakini kama unaitafuta pepo, yote yawe ni yako, lazima ujitahidi. Pepo ni kitu ghali sana, hakipatwi kwa wepesi. Mungu alitujalia tukafika pamoja na matope na magari kukwama. Tulipofika, kama inavyoonekana katika picha, ilikuwa mvua inanyesha, lakini tulifika. Na wao Wamasai walipotuona wakachukua balakshia zao wakavaa kichwani ili kutujulisha si Uislamu ni wetu na tumeuchagua, msiwe na wasiwasi. Wakatupokea tukakaa nao karibia siku 10 pamoja. Hakukuwa na nyumba ya kufikia, ila kulikuwa kuna jengo ambalo limejengwa kwa fito, halijakandikwa. Tukaingia katika jengo lile, tukakaa mule, tukaamua mikeka tuliyochukua kukalia tuigeuze ndio Kuta za kuzuia kule walikuwa wanawake na wanaume, ndio kitenganishi. Tukakaa pale masiku aliyotujalia Mungu, na tulishirikiana na ndugu zetu wa Almalid katika kukaa huko. Mungu akatujalia baada ya kukaa kwetu tulisilimisha watu 40 wa Masai wakasilimu na watoto wao wakatupa ili tuwafundishe dini. Pia tulikwenda na watoto wetu na sisi ili wacheze pamoja, wajisikie ni wamoja. Mtu wa kwanza kusilimu alikuwa ni mtoto wa kike katika kijiji kile, na baada ya kusilimu kwake wakasilimu wengine wengi. Inawezekana, ila hatujawahi kufikiria. Mungu atawaulizeni Waislamu, kwa nini mlibaki na Uislamu, kabila la Wamasai hamkuwapelekea Uislamu? Wamasai hawa wanahitaji mwalimu, Wamasai hawa wanahitaji madrasa, Wamasai hawa wanahitaji kisima wachimbiwe maji ili wajue kuoga, kutawadha na kuwa wasafi. Wametamani imani hii hawa Wamasai. Mimi na wewe naomba tuwapelekee imani hii. Tukishikana mikono, mimi na wewe, Mungu atatubeba, atatuingiza peponi kwa sababu tumewapelekea wenzetu pepo. Uko lenyewe Wamasai hawajakataa Uislamu, bali sisi ndio tuliokataa kuwapelekea Uislamu.
Alhamdulillahi rabbil alamin rahmani warahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina amin.
Hawajakataa, wako tayari kabisa. Na kwa nchi hii ya Tanzania nisema kuna makabila mengi ambayo yanahitaji Uislamu, lakini hatujawapelekea Uislamu. Tunabaki nao tu na kujinaki sisi wenyewe, hali ya kuwa Mtume amesema balighu anni walau aya, niwafikishie wenzangu, naomba nifanyie kazi yangu. Mtume anasema nifikishie kwa wenzako japo aya, ifikishe kwa wenzako. Lakini tukishaona kwamba si wenyewe tunaweza kuswali, na labda tukamka usiku tukabwagua kilio, tunaona inatosha, tushaipata pepo, hali ya kuwa maswahaba na Mtume hawakufanya hivyo. Hii ndio njia ya mkato ya kwenda peponi, nikwambie. Hii ndio njia ya mkato ya kwenda peponi niliyokuahidi kukuletea. Ipokee, jiunge nami ili mimi na wewe tuwape pepo, ili nasi tupewe kwa wepesi kabisa pepo na Mungu wetu aliyetuumba. Mungu anasema katika Qur'ani, msikilize atakachosema, atataka akujibu majibu yote, maswali yote uliojiuliza kwamba nakwendaje, nakwendaje. Mungu anasema katika Qur'an, katika Sura At-Tauba aya 24, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mtume Muhammad, waambie ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na koo zenu na mali mlizozichuma na biashara ambazo mkishughulika na Mungu mwaogopa kwamba zitapata hasara, zaweza zikaharibika. Ikiwa vitu hivyo ndivyo vinavyowazuia kwenda kufanya kazi ya Mungu, basi ikawa hivyo ndivyo mnavyovipenda zaidi kuliko mumpendavyo Mungu na mtume wake na jihadi katika njia yake. Na pa jihadi tunakusudia majuhudi yoyote ambayo anayatoa mtu kwa ajili ya kuinusuru dini kama haya tunayosema. Ikiwa hivyo ndio mnavyopenda zaidi kuliko Mungu, basi acheni mpaka Mungu alishushe lake, hapo ndio mtajua kwamba mlikuwa na akili ama hamna. Fatarabasu Hatta yati Allahu biamri, kaeni hivyo hivyo mpaka Mungu atakapolishusha lake. Haka Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mafasik. Mungu akaeleza yule asiyekuwa na juhudi ya kutaka kuupeleka Uislamu kwa wenzake ni mtu fasik, na Mungu mtu kama huyo hamuongozi. Ina maana kama hamuongozi basi atapotea, na kama atapotea basi pepo hatoiona. Ili uipate pepo unatakiwa wapelekee wenzako pepo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe tuwe katika wale ambao wakisikia maneno yaliyokuwa mazuri wanayapupukia. Sari'u ila maghfirati min rabbikum, fanya haraka kukimbilia msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin, na pepo ambayo ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wale wenye kumwogopa Mungu. Na maneno haya tuliyosema hapa yanatisha. Ukaingia oga ukasema naomba nijiunge na kikosi hiki na mimi nichangie chochote nilichokuwa nacho. Watu wanasema kidogo kitoacho kikiunganishwa na cha mwenzako kinakuwa ni kikubwa, na huenda kikawanyanyua na kikawapa watu imani. Wajionaje ukoo, watu, kabila zima likaingia kwenye Uislamu kwa ajili ya mchango wako mdogo unaotoa kila mwezi. Karibu sana, maelezo mengine utayapata kutoka katika vyanzo hivyo nilivyokuambia. Ni mimi ndugu yako Hassan Said Chizenga, ambaye nina wenzangu wengi ambao tuko pamoja katika kutaka kuwapelekea wenzetu pepo ili na sisi tupate pepo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin.